Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa ulize swali lake.
Baadhi ya mambo ambayo yanamkosesha mkulima wa tumbaku mapato stahiki ni pamoja na tozo za pembejeo zinazoingizwa nchini na kuzifanya kuwa ghali. Je, serikali imefikia hatua gani katika kuondoa utitiri wa tozo za pembejeo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na waziri mwenye dhamana Dr. Charles Tizeba anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na bei kubwa ya pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi, serikali imeunda timu ya kitaifa kupitia kodi na tozo mbalimbali katika pembejeo hizi ili kuona uwezekano wa kuzipunguza au kuziondoa kabisa. Kazi hii itakapokamilika, wananchi watafahamishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia bodi ya tumbaku bado inaendelea na mazungumzo na baadhi ya wanunuzi wa tumbaku kutoka China, na kampuni ya Sunshine kutoka China imeonyesha nia ya kuwekeza katika ununuzi wa tumbaku nchini na imeshakamilisha taratibu zote hapa nchini. Kwa sasa kampuni hii inafuatilia kibali cha kuingiza tumbaku ya Tanzania nchini China. Katika hatua nyingine ya kuongeza ushindani katika soko la tumbaku, kampuni ya Japan Tobacco International imeanza ununuzi wa tumbaku msimu uliopita na imeongeza ushindani katika biashara ya tumbaku. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ufinyu wa bajeti, bodi ya tumbaku imekuwa ikipata fedha kidogo kutoka serikalini ambazo hazikidhi mahitaji ya bodi kuendesha shughuli zake, ikiwa ni pamoja na zoezi muhimu la masoko. Kutokana na hali hiyo, msimu wa mwaka 2014-2015 wadau walichangia uendeshaji wa masoko ya tumbaku, lakini kwa sasa bodi ya tumbaku inatumia fedha zinazotokana na ada ya export permit inayolipwa na makampuni ya usafirishaji tumbaku nje ambayo ni asilimia 0.025 ya thamani ya tumbaku inayosafirishwa. Fedha hizi kwa sasa ndizo zinazosaidia bodi kuendesha shughuli zake, ikiwa ni pamoja na jukumu la kuendesha masoko.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningependa kuuliza maswali mawili kama ifuatavyo. La kwanza, masoko ya tumbaku yanayumba au kwa lugha nyepesi yanasuasua kutokana na uwezo mdogo wa kifedha wa bodi ya tumbaku ambayo ndio inapaswa kulipa wale maclassifiers wanaopanga tumbaku, lakini pia na kuajiri wa maclassifiers. Je, serikali katika mwaka huu wa fedha 2016-17 imeongeza bodi ya tumbaku kiasi gani ili ifanye kazi ipasavyo, masoko yaende kama yanavyopaswa? B, serikali inafahamu kwamba kodi ziko kwenye pembejeo, makato mbalimbali yako kwenye pembejeo, lakini pia katika bei anayopangiwa mkulima kodi ni nyingi. Lini serikali itakuja hapa na orodha ya kodi ambazo zimeondolewa ili mkulima apate mapato yanayostahili?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba masoko ya tumbaku yanayumba, na sio kwamba yanayumba Tanzania peke yake. Masoko ya tumbaku yanayumba dunia nzima mahali tumbaku inakozalishwa, kwa sababu ya bei ya tumbaku kidunia imeshuka. Kwa hivyo hilo jambo hilo linasababisha hata soko letu hapa ndani na lenyewe liyumbe hivyo hivyo. Sababu kubwa ni hiyo, lakini sababu zingine ni hizi za kwetu za ndani, kama hivyo bodi yenyewe kutokuwa na pesa za kutosha kuendesha shughuli zake kikamilifu. Na ndio maana mwaka wa fedha uliopita Pamoja na kwamba walikuwa wanapata ruzuku ya serikali kuendesha bodi yao, ukaanzishwa huo ushuru kwa wanaoagiza, wanaosafirisha nje tumbaku ili kuisaidia bodi kukidhi mahitaji yake. Na kwa hivyo katika swali lake la pili kwamba kodi ni nyingi, ni kweli kodi ni nyingi kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, na ndio maana serikali imechukua hatua hii ya kuunda kamati ya makatibu wakuu wapitie hizi kodi za mazao yote, sio zao la tumbaku peke yake, mazao yote, ili kuona zile kodi ambazo ni kero na ambazo zinaweza zikafutwa au kuondolewa mara moja ziondolewe, na zile ambazo zitakuwa zinaathiri bajeti za halmashauri zetu au serikali kuu, basi hizi zitakuja kufutwa katika mwaka wa fedha ujao.
Mheshimiwa Mtuka.
Asante Naibu Spika, naomba nami kuuliza swala la nyongeza. Kwa kuwa wakulima wa eneo langu Manyoni ya Mashariki, eneo la Makuru, Heka, Mkwese, wana kilio kikubwa sana cha mapunjo ya bei ya tumbaku kutokana na hawa wapangaji wa madaraja si waaminifu, classifiers, na pia kutokana na utitiri wingi wa madaraja ya tumbaku yako 72. Ni lini serikali au waziri anatoa tamko gani kusimamia hawa classifiers vizuri, kwa maana ya kutoa elimu kwa wakulima? Lakini pili, ni lini serikali?
Mheshimiwa Mtuka, swali la nyongeza huwa ni moja.
Naomba majibu tafadhali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Ni kweli wako classifiers ambao si waaminifu, lakini katika kumwajiri mtu huwezi ukajua mara moja kwamba huyu sio mwaminifu. Ni mpaka pale anapoingia kazini ndio tabia zake za ovyo ovyo hivyo zinaanza kuonekana. Serikali na wizara ilichokifanya sasa hivi iko katika utaratibu na imekwisha toa idhini, kibali cha ajira kwa bodi ya tumbaku iajiri classifiers wengine 35 katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, ili kuongeza idadi ya classifiers hawa wafike kwenye maeneo mbalimbali. Moja ya jambo ambalo limekuwa linasababisha kufanya vitu ambavyo si vya kiadilifu katika kukagua madaraja ya tumbaku ni kwa sababu classifier wanakuwa wachache, anahitajika maeneo mengi, kwa hivyo anaanza kutumia ule uhaba wao kufanya mambo ya kuomba kitu hiki au kingine. Na kwa maana hiyo hawa watakapokuwa wameajiriwa, tunatarajia kwamba angalau hilo zoezi la kutambua madaraja ya tumbaku litaenda bila vikwazo au tabia hizo za kuomba rushwa kwa wenye tumbaku.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kama lilivyo swali la msingi, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais wakati yuko kwenye kampeni aliahidi kuondoa tozo mbalimbali ambazo zinamdidimiza mkulima wa kahawa. Mpaka sasa serikali bado haijaondoa hizo tozo. Je, serikali iko tayari kuwaruhusu wananchi wale wanaolima kahawa waweze kuuza kahawa sehemu nyingine ambapo watapata bei nzuri?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni aliwaahidi Watanzania kwamba huu msururu wa kodi utatafutiwa utaratibu wa kuziondoa zile ambazo hazistahili kutozwa au zenye kuleta kero kwa wananchi. Lakini pamoja na nia hiyo nzuri ya Mheshimiwa Rais, bado mazao haya tunayahitaji hapa nchini. Serikali hii imeweka kipaumbele cha kuwa nchi ya viwanda, na hivi viwanda vitahitaji malighafi ipatikane hapa hapa nchini. Kwa hivyo halitakuwa jambo la busara leo Tukisema kwa sababu tuna tatizo hili la vikodi vidogo vidogo vyenye kero, basi tuachie malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu ianze kuuzwa nje. Utaratibu tunaofanya ni kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba bei zinakuwa nzuri na ununuzi masoko yanakuwa mazuri ili kutowapa shida wananchi wakati wa kuuza mazao yao.